Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa leo ili tuwape taarifa fupi juu ya mwenendo wa minada ya kuuza korosho. Kutokana na hali ya mwenendo wa masoko katika msimu wa mwaka 2021 2022, Bodi ya Wakurugenzi ya Bodi ya Korosho Tanzania iliitisha kikao cha dharura ili kujadili hali ya minada inayotokana na wanunuzi kutoa bei ndogo katika minada ambazo zimekuwa haziwaridhishi wakulima. Katika minada sita iliyofanyika mpaka sasa, kiasi cha korosho kilo milioni 17,453,724 zimeuzwa, ambapo bei ya juu ni shilingi 2445 na bei ya chini shilingi 2100. Bei hizi ziko chini ukilinganisha na bei zilizotolewa katika msimu uliopita. Aidha, bodi inafahamu kuwa ipo changamoto ya upatikanaji wa makasha na upatikanaji wa meli katika biashara ya kimataifa, lakini jitihada mbalimbali zinaendelea kufanywa kwa kushirikiana na Mamlaka ya Bandari Tanzania pamoja na Wakala wa Meli wa Serikali TASAC na mamlaka zingine kufuatilia upatikanaji wa meli kwa wakati. Hivyo Bodi ya Korosho Tanzania inapenda kuwatoa wasiwasi wanunuzi pamoja na wadau mbalimbali kuwa hivi karibuni zitapatikana meli katika bandari yetu ya Mtwara. Bodi ya Korosho pia inatoa wito kwa wanunuzi wa korosho kutoa bei nzuri itakayowavutia wakulima kuwezesha kuongeza uzalishaji msimu ujao. Baada ya bodi kufanya kikao chake hiki cha leo cha dharura, itawasiliana na serikali kupitia Waziri wa Kilimo kutoa ushauri na mapendekezo namna ya kuboresha biashara ya korosho ili kuhakikisha kwamba wakulima wananufaika zaidi kupitia zao la korosho. Hivyo basi, napenda kuwafahamisha kwamba bodi itaendelea kufuatilia mwenendo wa masoko kupitia minada na kuendelea kuishauri serikali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.